Sasa Mheshimiwa Waziri, sisi tunakwambia mwaka 2030 wewe unapanga, lakini Mungu naye anapanga yake.
Bwana, nyie mmepoteza muda. Hii namba ya mhariri iko wapi? Ndio hii.
Ndio hiyo namba ya mhariri.
Nampigia. Nimpigie tumuulize.
Mpigie. Eh?
Sasa hii ngoja.
Atutajie.
Ndio.
Ngoja tutarudi naye baada ya
Turudi naye wapi wakati wanasema jina tunalo?
Moja nao.
Jina nasema tunalo.
Namba ya mhariri.
Wangetaka kila mtu awe nalo wangeliweka.
Sasa kwa nini tunataka kujua?
Ndio tunataka sisi tunataka tujue.
Wanalo wao.
wao wamesema wanao
Basi watutajie sisi,
Basi
wao.
watutajie.
Wanalo wao.
jaribu mpigie bwana.
Labda apige amwambie atutajie chemba.
Chemba ya nini? Chemba ya nini?
Tuliweke hapa.
Ndio.
Ndio.
Sio
Bwana wewe.
Nye vipi nyinyi?
Mhariri bana, mhariri.
Bana ngoja nione, ngoja nione.
Bana wewe.
Bwana chukua namba hiyo, chukua namba.
Naigonga mimi.
Piga.
Mimi niko na Musa.
Ngoja, maana inawezekana hapa.
Piga. Piga.
Musa nipige nisipige?
Piga.
haiwezekani hiyo.
Piga tumpandishe hapa.
Bwana, nipige nisipige?
Tumpandishe.
Lakini wewe mwenyewe wewe umemleta farasi kwa ajili ya huyo
Achana nayo.
Apandishwe.
waziri apandishwe huyo farasi
Apandishwe huko.
Aende.
aende.
Aende 2030.
Awai.
Lakini sisi tunamwambia Mheshimiwa Waziri,
Mhariri inaita simu mhariri.
Inaita.
inaita, sisi tunamwambia Mheshimiwa Waziri
Ndio, atutajie.
Atutajie jina la huyu waziri, sisi tumestuka hapa.
yeye anapanga.
Kabisa.
Sisi ni shabiki.
Na uzuri kwamba wangesema Jendo wangesema
Bana habari bwana. Habari. Sana bwana, mimi naitwa Hando bwana.
Tokea meza ya minyama, sehemu ya minyama
Kutoka Wasafi hapa. Nasoma naongea na mhariri mtendaji wa gazeti la Rada.
rada.
Au sijakuweka hewani, sijakuweka hewani. Sio na wasiwasi.
Hujakaa hewani Mheshimiwa Mhariri.
Tunaongea pembeni, tunaongea pembeni. Bwana, habari yako imetusisimua leo hapa asubuhi ya leo.
Huyu waziri anayejipanga kununua urais
Kuhusu huyu waziri ambaye anajipanga kununua urais, yani tumechanganyikiwa hapa.
ana shilingi ngapi? Muulize, muulize.
Ngoja basi bana. Sasa bana hapa sisi tukasema bana, nyinyi jina mnalo sasa tumepata hamu wazee wa minyama tukajue tujue hilo jina.
Umesema jina tunalo.
Mhariri.
Mhariri, uko hewani sasa, uko hewani sasa.
Sasa hivi uko hewani.
Sasa hivi kwa hewani.
Uko hewani. Uko hewani taratibu.
Tumeandika hapo waziri ambaye anajinasibu kama mzalendo namba moja, ambaye anavaa na nguo za kizalendo.
Ngoja.
Chumvi rudi, rudi chumvi.
Ngoja.
Nirudi.
Ngoja.
Endelea.
Sasa kulikuwa na investigation ambazo tumefanya,
Bwana rada hao.
tukaona kwamba kuna hizo bureau de change nyingi mno karibu, yaani Dar es Salaam kuna 18 peke yake.
Bwana, huyu kajipanga.
Kwa hiyo
Kafungua yeye.
Bwana.
zimejaa pesa ya kigeni ambazo huwa inatolewa huko kwenye wizara inapelekwa kule kinani kiaina ili kuzungusha, lakini kwenye uchumi wa taifa ni hatari kwa sababu unaweza kusababisha inflation ya dola.
Bwana.
Okay. Sasa hii umesema nyinyi mmesema eti ziko nchi nzima.
Siku nchi nzima.
Yaani ziko nchi nzima, kila sehemu ukifika utakuta nani, utakuta matawi ya hizo bureau change.
Na sasa nyinyi uchunguzi wenu umeingia kina, lakini maana hizi ni nzito, tuhuma hizi ni nzito.
Tuma hizo.
Nzito huyu nyinyi.
Mimi mwenyewe sisi tunatetemeka hapa.
Kabisa.
Sisi wenyewe tunatetemeka. Mimi nimeshika gazeti.
Yaani tuliwafuata mpaka wamiliki,
Unaona? Yaani
Chumvi anatetemeka.
wa nani wa hizo bureau change, kwa sababu huyo bwana mkubwa yeye huko nyuma yao haonekani.
Ndio.
Wale wakawa wanatukwepa kwa sababu tulijua wanatukwepa kutoa ushirikiano, kwa sababu wanajua tukiwaandika wao wanaweza kashtaki gazeti.
Ndio.
Sasa nyinyi mlijaribu kumcheki mwenyewe kuthibitisha
Kwa hiyo tukaamua
Huyo waziri mzalendo.
huyo mzalendo.
ndio maana hatujamwandika jina hapo.
Bwana, unaitwa nani bwana wewe?
Mimi naitwa Mjema kaka.
Nani?
Mjema, Mjema.
Mjema.